Kwamba tunapozungumza ulinzi wa vyanzo vya maji, hili jamani ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndio itakayojaza haya matenki, ndio atakayotuondoa lawama kama serikali, kama wasimamizi wa shughuli hii.
Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa maji uliopo Masingini, wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa Othman amesema serikali inafanya jitihada za ujenzi wa miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali ikiwemo Masingini. Hivyo ni vyema wananchi kuwa makini katika matumizi ya miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Aidha, ameitaka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuongeza utoaji wa elimu na kusimamia matumizi sahihi ya maji kwa wananchi ili kuepusha matatizo yanayoweza kujitokeza, hasa uhaba wa maji katika maeneo mbalimbali.
Huu uwekezaji tuliofanya, hii miundombinu ambayo leo tunajivunia kuiwekea mawe ya msingi na kuizindua, haya ni madeni. Ni madeni kwa sababu kwa kuwepo miundombinu hii mizuri tunajenga matumaini kwa wananchi. Lakini ili maji yapatikane na yaendelee kupatikana, maana yake ni kwamba kila mmoja lazima awajibike kwa namna yake. Mwananchi awajibike, lakini sisi viongozi ambao tumepewa kazi ya kusimamia tuna wajibu mkubwa sana.
Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaban Ali Othman amesema wizara inaendelea kutekeleza maagizo ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kuhakikisha wananchi wanaondokana na kero ya maji.
Kwa kuona umuhimu wa kukipa kipaumbele sekta ya maji na kuelekeza kwa priority maji, maji, maji. Alirudia zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo fedha hizi utaona zimeelekezwa katika miradi hii ya maji kwa maana yake. Kwa hiyo yeye alituagiza simamieni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika vizuri ili mwisho wa siku basi kila Mtanzania Mzanzibari anufaike na kodi anayoilipa.
Akitoa taarifa ya kitaalamu kuhusu mradi huo wa maji, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim amesema hadi sasa ujenzi wa mradi wa maji kwa eneo la Masingini umefikia kwa asilimia 78.
Skimu hii ya Masingini peke yake inajumuisha uchimbaji wa visima 10 ambavyo tayari vimeshachimbwa, ujenzi wa vituo, ufungaji wa pump, ulazaji wa mabomba kilomita 44.31, ujenzi wa matangi haya yanayoonekana mbele yetu hapa, ambalo tangi kubwa kabisa la chini, Mheshimiwa, lina ujazo wa lita milioni 14 na tangi hili la juu ambalo tunaliona mbele yetu hapa lina ujazo wa lita milioni 4.
Ujenzi wa mradi wa maji unaofadhiliwa na Benki Kuu ya India Exim Bank kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 92.8. Ali Kinasa, Z.